Moja ya changamoto ambayo huwa inawatesa watu wengi ni pale ambapo mahusiano yanapovunjika. Kwa kawaida mahusiano yanapojengwa baina ya watu wawili huwa yanagusa hisia, uaminifu, muda, pesa. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumzia ni mambo gani ya kufanya pale ambapo mahusiano yako yanapovunjika. Mtu ambayo huwa inawatesa watu wengi ni pale ambapo mahusiano yanapovunjika. Kwa kawaida mahusiano yanapojengwa baina ya watu wawili huwa yanagusa hisia, uaminifu, muda, pesa. Sasa katika hali kama hii inapotokea mahusiano yanapovunjika, huwa kuna mabadiliko ambayo huwa yanajitokeza katika mwili. Cha kwanza, kuna mvurugiko wa tumbo, hasira, kuchanganyikiwa, kujiona hauna thamani, kujiona haufai, kupoteza matumaini ya kuishi, kukosa usingizi au kulala sana kitandani mpaka unachoka. Vile vile unakosa utulivu katika kazi zako. Vile vile unapoteza hobi zako, chakula hakipiti au unaweza kujikuta unatumbukia katika ulevi. Hasa katika hali kama hii, maana yake ni kwamba watu wengi huwa wanashindwa kuelewa kwamba mahusiano yanapovunjika, kinachomtesa mtu si mapenzi wala si mahusiano, kinachomtesa mtu ni depression. Kwa hiyo makosa mengi ambayo watu wengi huwa wanafanya pindi mahusiano yanapovunjika ni pamoja na kumsema mtu kwa mabaya kupitiliza. Kwa kawaida unapomsema mtu kwa mabaya kupitiliza, unaichochea hasira ndani yako na unazidi kujiumiza wewe. Kingine, kuweka maneno yenye huzuni au yenye kujiumiza katika mitandao ya kijamii au kumsema mtu vibaya kwa marafiki na ndugu na majamaa. Vile vile kuna kosa lingine ambalo ni kwamba kuna watu wanakuwa too demanding. Too demanding maana yake ni kwamba kumlaumu mtu kupitiliza, kumlaumu kwa nini umevunja mahusiano, kwa nini hutaki kuendelea. Kwa kawaida pale ambapo mtu mmoja anahitaji mahusiano yaendelee na mtu mwingine anakuwa hayupo tayari kuendelea, yule ambaye anataka mahusiano yaendelee huwa anazidi kuumia zaidi. Kwa nini anaumia? Ni kwa sababu anakuwa anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mahusiano yanaendelea kudumu. Kwa hiyo ukishatambua kwamba kinachomtesa mtu ni mabadiliko yanayotokea ndani ya mwili, hautakiwi kutumia nguvu kubwa sana kukabiliana na hisia hizo. Badala yake unabidi utulie kwanza ili ufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nini kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa watu wengi ambao mahusiano yakivunjika wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kumsema mtu vibaya au kukimbia kwenye vidonge au kutafuta kujenga mahusiano mapya na watu wengine. Kinachokwenda kuwatesa ni kwamba moyo wa binadamu hauna uwezo wa kufunguka kumpenda mtu mpya kipindi ambacho una hasira dhidi ya mtu aliyetangulia. Tunasema kwamba watu ambao wana maumivu hawawezi kuifungua mioyo yao kuwapenda watu wengine, kwa sababu binadamu hawezi kupenda na kuchukia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe utakuwa unasubiri yeye aonyeshe upendo kwako na yeye anasubiri wewe uonyeshe upendo kwake. Kwa hiyo kila mmoja anamtegea mwenzake. Kwa hiyo mwisho wa siku mtajikuta kila mmoja anamlaumu mwingine na mnachanganyikiwa nyote kwa pamoja. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapoona umevunja mahusiano yako na mtu yoyote yule, kuna kitu tunasema no contact technique. Hii ni njia ambayo tunasema kwamba hautakiwi kupiga simu, kutuma message, kumsema mtu vibaya, kumlaumu mtu wala kuzungumza chochote, kuzungumza habari zake zozote kwa mtu yoyote. Hii maana yake ni kwamba kipindi ambacho unafanya no contact technique inakusaidia wewe kuuguza maumivu yako. Moyo wako utakapoguza maumivu yakiisha, yale maumivu huwa yana kawaida yanakwenda kwa yule mtu ambaye amevunja naye mahusiano. Kwa hiyo utaona mabadiliko kwa mtu ambaye mahusiano yenu yalivunjika endapo wewe utaamua kuacha kupiga simu, kutuma message, kuuliza marafiki zake au kumsema vibaya. Utaona mabadiliko yafuatayo. Cha kwanza, utaona anaanza kukusema vibaya kwa marafiki. Kingine, utaona anaanza kupost katika mitandao ya kijamii akionyesha kwamba yeye mahusiano yake mapya na watu wengine ni mazuri. Kisha usimlaumu. Unapomlaumu kwa maamuzi ambayo amekwisha kuyafanya, unazidi kuchochea hasira ndani yako, na hiyo hasira itakuzuia wewe kupenda mtu mwingine, na hata akijitokeza mtu mwingine kukupenda hautaweza kumpa upendo anaostahili, na mwisho wa siku na yeye ataamua kuondoka na utabaki mpweke, utateseka. Kwa hiyo utajikuta kila mtu ambaye unajenga naye mahusiano anakuchoka, anaondoka. Kwa sababu gani? Unapokuwa na hasira, wewe hujui kama unafukuza watu. Ukweli ni kwamba uso wenye hasira huwa unafukuza watu, na hautaweza kuonyesha uso wenye tabasamu wakati una hasira za mahusiano ambayo yamevunjika. Kwa hiyo akiwa ana nia ya kurudi, atarudi. Ikiwa hana nia ya kurudi, maana yake ni kwamba Wewe utakuwa hauna maumivu na yeye vile vile atakuwa hana maumivu. Kwa hiyo hata kama ukienda kujenga mahusiano yako na watu wengine, utakuwa una moyo wenye amani. Kwa hiyo utajenga mahusiano mazuri na watu wapya bila tatizo. Lakini kosa kubwa ambalo watu wengine wanalifanya ni kwamba amevunja mahusiano yake na mtu wa kwanza, anakwenda kujenga mahusiano na mtu mwingine kwa muda huo huo. Bado hajajua makosa ambayo aliyafanya akapelekea kuvunja mahusiano, anakwenda kujenga mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kama kuna mtu amekuacha kwa sababu hauna pesa, unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kutafuta pesa. Pesa itakurudisha wewe kuwa mwenye furaha. Pesa itakuwezesha, kwa sababu ameachana kwa sababu hauna pesa, maana yake unatakiwa kuhakikisha unakuwa na pesa. Ukishakuwa na pesa, ataweza kufikiri atakuona umekuwa na thamani kama aliyokukuta nayo. Kama mtu amekuacha kwa sababu umekonda sana, unatakiwa kula chakula urudishe afya yako ili uweze kuvutia. Kwa hiyo ukishavutia kama mara ya kwanza, watu wengine wapya watakuja katika maisha yako. Lakini kosa kubwa ambalo watu wengine wanafanya ni kwamba kipindi ambacho ameumizwa, anataka atafute mtu akuja kukupa faraja. Hakuna mtu anayeweza kukupenda wakati wewe hauna furaha. Binadamu tunawapenda wale wenye furaha. Huwa tunavutiwa na watu ambao ni adimu. Watu adimu ni watu wenye furaha. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapovunja mahusiano, unatakiwa uhakikishe wewe ndio unakuwa mwenye furaha kabla ya kujenga mahusiano na watu wengine. Kwa ukishindwa kurudisha furaha yako ndani ya moyo wako wewe, hautaweza kupata furaha kwa binadamu yeyote yule. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo ni kwamba unapomsema mtu vibaya kwa maamuzi ambayo ameyafanya, kwanza unachochea maumivu kwako, na vile vile hautaweza kujenga mahusiano mazuri na watu wengine wanaokuja. Na vile vile tunasema kwamba utamchukia mtu kwa vitu viwili: kumsema kwa tabia zake mbaya ambazo huzipendi, au kumsema kwa muonekano wake mbaya ambao wewe haukuvutii. Kwa hiyo ukijiepusha na hivi vitu viwili, maana yake utakuwa mwenye furaha. Unapojipenda wewe utajikuta unawapenda watu wengine. Unapotakia watu wengine maisha yenye furaha, vile vile utashangaa unakuwa mwenye furaha wewe. Lakini unapowatakia watu wengine maisha magumu, vile vile maisha magumu yanaanza kuja kwako. Tunasema law of attraction, tunavuta vitu ambavyo huwa tunavifikiria muda mwingi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapovunja mahusiano, unachotakiwa ni kwamba andika maumivu ambayo amekusababishia mtu huyo kwenye karatasi. Unapoandika kisha unasoma mara kwa mara kwamba ninaumia kwa sababu umefanya 1 2 3, nimeumia kwa sababu 1 2 3. Unaandika vile vitu ambavyo amekuumiza kwenye karatasi, kisha unasoma kwa sauti. Unapotamka, unaposoma kwa sauti, kisha mwisho wa sentensi unasema kwamba ninakutakia maisha mema huko uliko na Mungu akubariki. Unairudia hiyo kauli kila unapokuwa mwenye hasira dhidi ya mtu ambaye amevunja mahusiano. Maana yake ni kwamba unapomtakia mema mtu ambaye amevunja naye mahusiano, utakuwa mwenye furaha wewe na utasahau maumivu aliyokusababishia. Unaposahau maumivu yake ni kwamba utajikuta unakuwa mwenye furaha, na vile vile hata ikitokea akifanikiwa zaidi kuliko wewe hautaumia. Lakini unapomchukia mtu kutokana na kuvunja mahusiano yake wewe, mahusiano baina yako na yeye, ni kwamba akifanikiwa zaidi kuliko wewe utapata maumivu zaidi, na vile vile utakuwa unateseka zaidi. Na vile vile hata ukipata mahusiano mapya, pakitokea kikwazo tu katika mahusiano mapya, utapata hasira zaidi, utamchukia huyu mpya na kwa sababu una hasira za mtu aliyetangulia. Kwa jambo la msingi ni kwamba unaposamehe maumivu yaliyosababishwa na matendo ya watu wengine, haumpi faida yule aliyekuumiza, bali unasamehe nafsi yako. Kwa unapopitia maumivu, akili huwa haina uwezo wa kufikiria ufumbuzi, badala yake huwa inazidi kuchochea maumivu kwako. Kwa jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba unapoumizwa na mtu yoyote, unatakiwa kumtakia maisha mema kule anapokwenda, ili upate mtu mwenye furaha kuja katika maisha yako. Ukishindwa, unazidi kuchochea hasira ndani yako, na vile vile hata ukitaka kufungua moyo wako kumpenda mtu mwingine utashindwa, kwa sababu utamuona huyo mtu mpya anayekuja hana upendo unaohitaji. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe makosa ya watu wengine, vile vile utashindwa kuufungua moyo wako kupokea upendo wa watu wengine. Na kitu kingine unachotakiwa kukizingatia ni kwamba tatizo si kile unachokisema, tatizo ni vile unavyosema. Maneno huwa hayana tatizo, maneno yanabeba ujumbe kwa 7% peke yake, lakini namna unavyosema ndivyo huwa inaamua aina ya ujumbe unaopeleka. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamtukana mtu ukiwa una nia tofauti, lakini ni kwamba maneno unayotamka hayana shida isipokuwa sauti inavyotoka. Kwa sauti yako unapoachana na mtu, kama ikiwa unaongea kwa sauti ya ukali au vitisho, maana yake ni kwamba unazidi kuziumiza hisia zako na hisia za yule mtu mwingine. Kwa hata kama utakuwa umeumizwa, bado haina maana kwa wewe ndio upo sahihi. Unaposhindwa kuonyesha upendo kwa watu wengine, vile vile hata kwako mwenyewe upendo hautaweza kuonyesha. Tunasema kwamba binadamu anaonyesha tabia kwa watu zile ambazo zinatokana na hisia anazopitia. Ukiona mtu anaonyesha tabia zenye anaonyesha upendo kwa watu wengine, maana yake ana upendo ndani ya nafsi yake. Na mtu anapoonyesha tabia zenye hasira kwa watu wengine, maana yake ana hasira ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo jambo la msingi unalotakiwa kukizingatia ni kwamba onyesha upendo kwa watu hata kama utakuwa na hisia za hasira na maumivu.
Haya niliyokusha kuyazungumza namna gani ya kuweza kukabiliana na mahusiano yaliyovunjika yanapatikana katika kitabu changu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Jinsi ya kupata kitabu hiki ni kwamba namba ya simu ipo katika description ya video hii, na vile vile unaweza kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kwa jina la Said Kasege. Jinsi ya kupata vitabu ni kama nilivyokwisha eleza katika description ya video hii, ndipo kila kitu kinapatikana. Usisahau subscribe, usisahau kunifuatilia katika channel yangu ya Said Kasege. Pia subscribe, like na kucomment ili kupata mafunzo zaidi ya kisaikolojia kutoka kwangu. Unaweza kufuatilia channel yangu ya Said Kasege, tunakuwekea link katika description ya video hii. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Endelea kuwa pamoja nasi katika Success Path Network, each one teach one.